Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Kwa unyenyekevu mkubwa ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika siku ya leo, kwa sababu bila ya uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi wote tusingefika hapa. Lakini vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kutuwezesha kufika leo hapa pia kwa sababu ya majukumu yake ya kazi anayoyafanya katika sekta mbalimbali zinazotufanya hata na sisi kufikia hapa. Lakini vile vile niishukuru serikali yangu kwa kuiwezesha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa namna tofauti tofauti, kwa jicho kubwa ambayo inawawezesha kwa ajili ya kuisaidia jamii moja kwa moja. Ningependa kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kufika leo hapa, kwa sababu nyinyi ndio muhimili wa ujumbe ambao tunaoandaa na kuwafikishia wanajamii moja kwa moja. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoishukuru management ya Salam Restaurant kwa kuweza kutufikisha leo hapa, kutuandalia mazingira mazuri, tumeweza kufungua kinywa, lakini vile vile mazingira bora kwa ajili ya press conference yetu ya leo. Na kabla sijafikia kuwashukuru Bahari Yetu, ningependa kuichukua nafasi hii kuwashukuru familia yangu iliyoweza kunifikisha leo hapa kwa kuchukua majukumu yangu yote ya kisaikolojia, ya kiafya na maendeleo yangu ya kijamii, na kufikia hatua ya leo niko imara kabisa kuzungumza. Na hapa mwishoni kabisa ndipo lengo kuu ni washukuru Bahari Yetu. Bahari Yetu ni shirika lisiokuwa la kiserikali linalojihusisha moja kwa moja katika hifadhi za fukwe za bahari kuhakikisha usafi wa mazingira wa bahari zetu na magonjwa na athari mbalimbali zinazosababishwa na sisi wanajamii katika sekta ya fukwe, na kuhakikisha basi wao wapo sambamba kwa ajili ya kutusaidia sisi, lakini vile vile kushirikiana nao ili tuweze tuka overcome changamoto nyingi zinazoweza kusababishwa na kuto kuangalia namna ya kudhibiti fukwe zetu. Najua mnafahamu, lakini leo ningependa kuwajuza tunazo changamoto nyingi sana katika fukwe zetu. Na napozungumzia changamoto, basi ni wazi kuwa fukwe zetu zinakabiliana na changamoto zikiwemo ujazwaji wa taka gumu na plastiki. Hii imekuwa ishu kubwa sana. Tunakwenda fukweni, tunakwenda katika bahari zetu, tunatumia vitu ambavyo vimehifadhiwa kwa plastiki, lakini hatuulizi ni sehemu gani tunaenda kuzihifadhi baada ya matumizi. Tunazitupa, nikitupa mimi, ukitupa wewe, wakitupa wananchi kadha wa kadha, idadi itakapokuwa inaendelea kuongezeka, basi pollution inapozidi kuongezeka, kwa sababu zile taka zinaingia katika maji ya bahari, zinasafiri na umbali ambao hauwezi kuelezeka. Unaweza ukaiona tu inaanza kama plastiki, lakini athari zake ni nyingi sana zinapoingia baharini. Maana mule baharini kuna viumbe hai wanaishi mule ndani, wanakutana na changamoto nyingi sana katika maisha yao na husababisha hata vifo, kwa sababu ile plastiki ikiwa imechanwa inakuwa kali kama vile kisu, vile unavyoona inavyoweza kukukata. Hivyo pia inawaua na kusababisha athari mbalimbali. Lakini vile vile uchafuzi wa maji ya bahari kutoka majumbani na viwandani imeonekana kuwa ni hali ya kawaida. Maji taka ndiyo sehemu ya kupeleka kwenye fukwe zetu bila kuchujwa, viwanda kadhalika. Sisi kama Bahari Yetu, NGO yetu itahakikisha lazima tunatoa elimu, kuwaelimisha wanajamii dhidi ya haya magonjwa ambayo yanasababishwa na maji taka zinazokwenda fukweni. Lakini vile vile ujenzi holela katika mazingira za fukwe zetu. Ujenzi holela zinazojengwa katika mazingira ya fukwe zetu. Jamani, tuweni makini sana katika hili kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam alitoka kuzungumza juzi, lakini sisi tunakuja kuongezea kidogo na kumsaidia vile vile kwa sababu bahari kama bahari ni sehemu ya utalii wa nchi, ni sehemu ya kivutio cha nchi. Tunapozungumzia kivutio, maana yake uta establish tourism industry pale, utaongeza nchi revenue yake kwa sababu watalii watakuja wakiona fukwe zetu ni safi na imara kwa ajili ya matembezi, kwa ajili ya utulivu. Sasa sisi wananchi tukilichukulia poa, tukasema hizi ni fukwe tu, tunakwenda kutupa vipisi vya sigara, kutupa plastiki, kutumia mazingira kama hayo kwa ajili ya uchafuzi, hatuwezi kuiboost industry yetu kabisa, kwa sababu mtu yeyote akifika pale ataona tu bichi chafu, atageuza gari lake, ataondoka. Serikali haitakuwa imeingiza chochote. Hata pia muonekano wa nchi yetu utakuwa umeharibika. Kwa hiyo huu ujenzi holela naiachia serikali, lakini sisi tutadili na mazingira. Maana sitaki kugusa maisha ya watu, nafahamu watu wamejiajiri. Kwa hiyo sisi tutadili na mazingira yetu moja kwa moja. Na pia changamoto zipo nyingi, nikiendelea na ukosefu wa elimu ya mazingira kwa jamii. Ukosefu wa elimu ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Bahari Yetu tutakwenda kuelimisha jamii namna nzuri ya kuweza kuitumia fukwe zetu, namna nzuri ya kuweza kuhifadhi fukwe zetu, namna nzuri ya kuwa sisi wote wananchi wa Tanzania tukawe mabalozi kwa ajili ya usafi wa mazingira ya bahari zetu, kwa sababu nchi ikiwa na bahari ni gift from God, ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwa sababu zipo nchi nyingi zinatamani kuwa na bahari, hazijawahi kuwa nazo. Bahari sio tu kuwa na bandari, bahari ni sehemu ambayo ni sehemu ambayo ya kujivunia, nchi yangu ina bahari. Lakini kwa nini Watanzania tunalichukulia poa? Kwa nini fukwe nzuri ukaione tu kwenye mahoteli ya wawekezaji? Kwa nini hata fukwe zetu ambazo ni bure kuingia basi tusijivunie nazo? Kwa hiyo Bahari Yetu, hii NGO yangu, kuanzia sasa tutakwenda kushiriki moja kwa moja kwa ajili ya kuelimisha watu matumizi mazuri ya bahari yetu. Na kukosekanika kwa miundombinu kudhibiti taka, hii ni changamoto kubwa sana. Tutaandaa proposal mbalimbali kuweza kuishauri serikali miundombinu ambazo zinaweza zikasaidia moja kwa moja kwa ajili ya usafi wa mazingira bahari zetu. Na mwisho kabisa, utekelezaji hafifu katika sheria zilizopo. Nchi imeweka sheria yake kabisa, zipo katika katiba, lakini ufuatiliaji kidogo umekuwa mdogo. Matumizi ya fukwe zetu zimekuwa sehemu ya kujifichia, sehemu ya kufanya anasa, sehemu ambazo serikali zinakataza, lakini kidogo kuna kelele imepungua au mkazo umepungua. Mtu akitoka nyumbani akiwa na hawara wake anakwenda fukweni kujificha, kufanya anasa, kitu ambacho sio kizuri. Kuna watoto, kuna familia zinaenda kutembea pale. Unaenda kujificha kwenye gari yako, Unafanya vitu ambavyo havifanani. Kwa hiyo ile fukwe sio kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kipo nje ya maadili yetu. Kwa hiyo pia serikali iongeze mkazo kwa watu wanayotumia fukwe kama sehemu ambayo ya kujifichia maovu yao. Lakini bado nitamalizia uhalifu. Watu siku hizi wanatumia fukwe katika uhalifu. Kwa hiyo pia tutaelimisha jamii, lakini vile vile tutaomba serikali iendelee kuweka mkazo, kwa sababu watu wanatumia fukwe kwa ajili ya ukabaji, kwa ajili ya ubakaji na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nitaiomba serikali yangu ikishirikiana na sisi pia katika kuelimisha jamii iendelee kuweka mkazo katika hili. Na hizi changamoto nilizozisema zina athari kubwa sana. Athari kubwa ambazo zitasemwa na mimi leo hapa ziende kuelimisha jamii ambayo inanisikiliza. Athari kubwa ya kwanza, kuporomoka kwa utalii wa nchi. Tanzania leo tunajivunia rais wetu, mama mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan amefanya mkazo mkubwa sana katika kuibusi industry. Amewekeza pakubwa sana. Ameigusa mpaka tasnia ya filamu kwa kufanya filamu ambayo imekwenda kufanya vizuri na kutikisa dunia. Lakini bado haitoshi kama sisi wananchi hatutasimama na yeye kuifanya Tanzania ikawe namba moja duniani katika utalii. Kwa hivyo tukiharibu mazingira yetu, tunaidondosha, tunaiporomosha utalii katika nchi yetu. Hilo lazima tulifahamu. Namba ya pili, katika athari kubwa ambazo tunazozi face tukiendelea hivi tunavyofanya, namba mbili katika athari kubwa ambazo zitaenda kuonekana katika kufanya hivyo na ni kupungua kwa samaki na viumbe wa baharini. Fishing industry itaporomoka, itakufa kwa sababu hawa viumbe hai wanategemea usafi wa mazingira za bahari zetu. Fishing industry ni sehemu ya economy ya nchi. Uchumi wa nchi unategemea pia hawa samaki. Watu wote wanaokutana nao feri wanaendesha maisha yao kwa sababu ya hawa samaki. Sasa hawa samaki wakianza kupungua, tuanze kuwatafuta kwa manati? Tuanze kumtafuta mchawi ni nani? Hapana. Mchawi ni sisi wenyewe kushindwa kudhibiti namna nzuri ya kuweza kuhifadhi fukwe zetu.